Lakini all in all wamepata matokeo. Ndio mpira, ndio mpira.
Approach ya mwalimu kiujumla umeionaje leo?
Kwamba unajua kuongea.
Ile pira ambalo aliongelea samba, pira Brazil.
Mpira Simba siku zote wanacheza mpira huo. Simba wanacheza mpira wa pasi nyingi, ndio mpira wao. Kwa hiyo samba Brazili, samba Brazili ni maneno tu ya washabiki, lakini mara nyingi Simba ndio mpira wao, wanacheza hivyo, wanacheza sana mpira. Simba ndio wako hivyo.
Sasa tuzungumzie goli ambalo wamerudisha goli la pili.
Unaonaje baba?
Golikipa kwa nafasi yake imeonekana amefanya makosa. Wewe ile goli unachukua unaona kipi ambacho kimekosekana katika ile goli? Kwa sababu tumeona mashabiki wengi wakitoa lawama kwa beki
Goli la pili la Mbeya City.
la Mbeya City.
Zile mistake zinatokea mchezaji ni kipa yoyote anaweza ka mistake kama ile ikamkuta. Ile kipa yoyote inamtokea. Kama umecheza mpira, kama wewe umecheza mpira, kile kinamkuta kipa wa aina yoyote, kwa sababu ile ni mistake.
Sema hapa mwanangu, naona kama hapa stress hapa, tusogee hivi kidogo.
Ule mpira ulimshinda kipa kwa sababu alikuwa ameenda ku time akao ukawa umemshinda, umedunda, umetembea. Kwa hiyo hata hivyo alijitahidi katika kushika lakini ukamponyoka. Ndio mpira, ndio mpira.
Kwa spidi hii unaona mtani wako akishusha juu?
Mtani siwezi kusema kwa sababu huu ni mpira. Unajua mpira ni mchezo wa makosa. Sawa, sisi bado tuna mechi nyingi, siwezi kuzungumza sana kwa sababu bado tuna mechi nyingi sana. Kuna mechi kama zaidi ya 8. Kwa hiyo siwezi kuzungumza sana kuhusiana na hicho kitu kwa sababu huu ni mpira, una matokeo matatu. Kuna kufungwa, kudraw, kushinda. Kwa hiyo siwezi kulizungumzia sana.